Mtu wa Mungu, epuka kuanza safari yako bila maombi. Epuka kufanya safari yoyote ile bila kuomba. Maombi ndio ulinzi wetu. Maombi ndio msaada wetu. Kuna wakati adui anatuwekea roho za mazoea na kukufanya uone kwamba ni jambo la kawaida. Mbona ulienda mahali fulani au kupata shida yoyote? Mbona ulipita huku na kule ukupata changamoto yoyote? Roho hii ya mazoea ndio inaofanya uharibifu ukukumbe kwa ghafla. Lakini ukikumbuka kwamba Mungu anatakiwa wa kwanza, ili unapoenda mahali popote mtego wa adui ulio mbele yako usifanyikiwe, kazi ya shetani iliyoandaliwa kwako isipate nafasi. Ninakukumbusha maneno haya kabla kuianza safari yako, na wakati mwingine fanya tafakari hii kipindi uko safarini, na anza na maombi ili kusaidia sana kumkaribisha Mungu na Roho wake katika safari yako. Kitabu cha Zaburi sura 91 mstari wa 2 na kuendelea. Nitasema, Bwana ndiye kimbilio langu na ngome yangu, Mungu wangu nitakayemtumaini, maana yeye ataniokoa na mtego wa mwindaji na katika tauni iharibuyo. Kumbe kuna wakati adui anaweza kuleta mitego. Unapokuwa barabarani kwenye chombo cha moto, ujue kwamba kuna watu ambao wanatumiwa na adui kufanya maajali na makafara, kufanya vitendo vya uharibifu. Si kila mmoja ambaye anapata ajali basi sababu wa yeye ndo aliyesababisha. Kuna wakati shetani huwa analeta uharibifu ili aweze kukamata roho za watu, ili aweze kufanya uharibifu. Hivyo unapoweka maombi au unapokuwa na maombi ya kumkaribisha Mungu kwenye safari yako, kama kuna mtego wote ule wa mwindaji, Mungu anakuepusha. Shetani anawinda nafsi za watu. Shetani anawinda roho za watu. Barabarani kuna mengi yanaendelea. Mimi ni dereva, ninaelewa nini kinaendelea barabarani. Na kama uko dereva ambaye unataka uanze safari, au uko mtu ambaye umekaa kwenye chombo cha moto, hata kama wewe sio dereva, lakini kuna mengi yanayoendelea. Ni vizuri kuomba hata kwa ajili ya dereva anayeliongoza gari au ndege au chombo chochote cha moto. Ni vizuri kuomba hata wewe mwenyewe unapopanda kwenye chombo cha moto, hata kama ni chombo cha moto cha usafiri wa umma, yani usafiri wa jamii, ni vizuri kuomba. Usiingie tu kwenye chombo bila maombi. Omba, jikabidhi mikononi mwa Mungu ili Mungu akuepushe na mengi, ili Mungu akulinde katikati ya uharibifu ambao utatokea. Mungu akukinge, Mungu akutunze. Jitahidi kujikabidhi mbele za Mungu, jitahidi kumwomba Mungu, usipuuze, usiweke mazoea kwamba hili ni jambo la kawaida, tunaenda sehemu karibu au unaenda jirani, ukaacha maombi, ukuomba. Adui akipata nafasi atatumia nafasi hiyo kukuumiza, atatumia nafasi hiyo kukutesa. Si kila mmoja ambaye amepata ajali alipenda, na sio kila mmoja ambaye amepata matatizo kuhusiana na chombo cha moto basi alifurahia au alipenda au aliomba. Manake adui alipata nafasi ni kwa sababu pengine ya kujikabidhi mikononi mwa Mungu, na adui akapata nafasi ya kuharibu. Lakini nakuombea katikati ya uharibifu wote ambao adui anaupanga juu yako, juu ya chombo chako, juu ya safari yako, Mungu akutunze, Mungu akulinde. Ninakuombea na ninawaombea watu wengine ambao uko pamoja nao. Mungu awe juu yenu, Mungu awatetee, Mungu awalinde, awakinge, awaepushe na kila mitego ya mwindaji katika jina la Yesu Kristo. Basi nataka nikuombee juu ya safari yako. Asante Mungu unayetupenda. Kwa neema ya Roho Mtakatifu tumejua kwamba Mungu ni pendo na unapenda watu. Asante kwa ajili ya Kristo Yesu ambaye kwetu ni msaada na kimbilio. Tunaomba ulinzi wa damu ya Yesu Kristo juu ya safari hii. Na kuombea mahali unapoenda, Mungu akutetee, Mungu ayatunze macho yako, Mungu atunze mikono yako, Mungu atunze miguu yako, Mungu atunze kila kiungo kwenye mwili wako. Kila kazi ya shetani na ujiinua kwenye barabara, kwenye anga, na ikemea kwa jina la Yesu. Na kuombea Mungu akutangulie, na kuombea Mungu akusimamie. Kila kazi ya shetani isifanyikiwe. Mkono wa Bwana ukutunze, safiri salama. Neema ya Bwana ikutunze, neema ya Bwana ikupiganie. Mungu akuepushe na kila ubaya, Mungu akutetee. Ulinzi wa Mungu ambatane pamoja nawe, nuru ya Bwana ikuangazie. Pokea kibali, pokea nuru ya Mungu, pokea wepesi unakoendea huko. Mungu akakutetee, Mungu akakutangulie. Kila roho za ajali ninakemea, ninapinga na kupiga kwa jina la Yesu. Kila mkuu wa giza uliandaliwa kuleta uharibifu, uliandaliwa kusababisha lolote lile baya, na kukataa katika jina la Yesu. Achia safari hii, achia wepesi huu kwa jina la Yesu Kristo. Na alika nguvu za Mungu kwenye safari. Na muombea dereva, Mungu akutetee, Mungu akulinde, Mungu akutumie katika jina la Yesu Kristo. Wewe endesha, lakini Mungu awe juu yako. Roho wa Mungu akuongoze kila penye ubaya. Mungu akupe neema, akupe ufahamu na akili ya kuvuka mahali hapo katika jina la Yesu Kristo. Kila kazi ya shetani isifanyikiwe. Roho za mauti, makafara ya barabarani na yakemea na yapinga kwa jina la Yesu. Mungu akutunze, Mungu akupiganie. Kila aliyepangwa kwa kuharibu au kusababisha chochote asifanyikiwe.
Asifanyikiwe kwa jina la Yesu. Pokea ulinzi, pokea umakini utokao mbinguni, pokea afya, pokea utoshelevu, utimilifu wa kila jambo katika jina la Yesu. Naombea hata hicho chombo na kiwekea ulinzi, naombea matairi, naombea kila kilichokuwa kinahusika kwa ajili ya kusababisha mwendo. Mungu akutetee, Mungu akilinde katika jina la Yesu Kristo. Neema ya Bwana, ulinzi wa kimungu uambatane pamoja nawe. Nenda na utukufu wa Mungu, nenda na ulinzi wa Mungu. Malaika wa zamu wawe juu yako, malaika wa zamu wakutunze, wakulinde, wakusimamie katika jina la Yesu. Kama ulivyoanza na Bwana ukamalize na Bwana, na ulinzi wa Bwana ukawe pamoja nawe katika kila unaoliendea kwenda kulifanya au kulifanyikisha, likafanyikiwe kwa utukufu wa Mungu katika jina la Yesu Kristo. Tayari umejiweka mikononi mwa Mungu, usiogope. Nuru ya Bwana, neema ya Mungu iko juu yako. Nenda kafanyikiwe, nenda kauone mkono wa Bwana, nenda kaone ushindi utokanao na Mungu katika jina la Yesu. Amen. Naitwa mwombezi Pastor Godwin Ayubu Ndelwa. Ikiwa unahitaji kuwasiliana nami moja kwa moja, unaweza kuwasiliana nami kwa namba ya WhatsApp inaonekana kwenye skrini yako, au tembelea YouTube channel kwa kuandika Maombi ni Dawa.